Thanks God it's Friday, Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema kabisa hii hapa ya Friday, Ijumaa, tarehe ni 4 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani, popote pale ulipo, ni kunyambulie vichwa vya habari vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, kama kawaida, asubuhi na mapema mimi nakuwa niko hapa kuweza kukuhakikishia kwamba unapata magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati nianze kuletea vichwa hivi vya haya hapa magazeti, na kama kawaida gazeti la Mwanaspoti ndio linakuwa liko juu hapa. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia anzeni kuhesabu sasa. Penalty yanakuambia ya utata ya iwa prison, Aseki wapagawa wapigwa stop na kafu. Pia nakwambia Pogba amerudi mzigoni, Tanzanite hakuna namna leo hii hapa. Ligi kuu leo ni Azam pamoja na Dodoma Jiji ni saa 10 jioni. Diarra atua kibabe, Nabi achekelea, anakwambia atoa ya moyoni, msome mkali wa kubeti ndani hapo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la michezo la Mwanaspoti. Mwananchi wenyewe moja kwa moja hapo anakwambia Benki ya Dunia kuipiga jeki sekta binafsi, ukatili wazazi wa mwanachuo aliyeuawa wafunguka, mambo magumu kesi ya Sabaya, wanakwambia ang'ang'ana, ni kesi ya kupikwa, adai hakuna uchunguzi uliofanyika, bado asisitiza ni siasa, aeleza alivyofunga ndoa na Jessica. Gari yenye namba za serikali la naswa la kutwa na kilo 430 za dawa za kulevya, wawili mbaroni, mmiliki asakwa. Mchakato mrithi wa Tulia unapatikana huwapo sasa. Wanakuambia mabasi ya kasi sasa mwendo wa digitali, mbinu sahihi kuilinda figo kuwa salama. Unaweza kupata hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Mwananchi katika ukurasa wa ndani kabisa wa pili. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine, ni gazeti la Nipashe. Nipashe kumradhi, Nipashe wao wanatupasha kwamba Sabaya adai kesi yake ni ya kubambikwa, Kikwete atoa neno utendaji wa Samia, CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri, ya shangaa kilomita 5 kujengwa miaka 5. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri hii hapo habari nakwambia naibu spika kujulikana Februari 11. Mgomo wa mabasi uliotikisa Iringa. Gazeti hili hapa la Nipashe wanasema hivyo. Ukigeuza katika ukurasa zake za nyuma wanakuambia Mane haikuwa rahisi kutinga fainali AFCON, Yanga yaitisha Mbeya City FC, yawataka wajiandae kusulubiwa kwa sababu hawataki kuharibu. Tanzanite katika mtihani na Ethiopia. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani, tukamate gazeti hili hapa la Habari Leo. Wanasema serikali yaeleza njia mbadala kusambaza umeme. Samia ataja vipaumbele 4 kwa sekta binafsi. Viongozi wa dini walaani ongezeko la mauaji. Kikwete ampongeza uimara kuongoza nchi. Dr. Mwinyi atumbua mabosi watano sheria kurekebisha na kudhibiti ugaidi fedha haramu. Ukurasa wa nyuma wanatuambia kwamba TAMISEMI ya tamba netball Zanzibar, wasanii wa IPA 5 serikali, ligi kuu bara 10 bora Afrika. Tanzanite mtihani muhimu kwa Ethiopia. Moja kwa moja tukamate gazeti hili la Majira, wanakupia madiwani Kilindi wapitisha bajeti ya TARURA. Watu 26 wafariki kwa radi pale nchini Kongo. Watoto kutoa maoni uboreshaji wa mitaa. Rais Samia hakuna kiongozi wa dini hakuna viongozi wa dini, kumradhi, sio hakuna, ila yeye anasema Rais Samia hakuna viongozi wa dini ni kuitaka mahakama kutenda haki Washauri kesi zinazonyima watu haki zifutwe, adai zinachangia msongamano wa mahabusu magerezani. Mpango mkakati wa kukomesha mauaji waja viongozi wa mpito wa machinga lawamani. Majira ukurasa wake wa nyuma anasema Tanzanite Queens dimbani leo Ethiopia pale wapa kufia uwanjani. Yanga waiandaa dozi waiandalia dozi Mbeya City. Mbeya City. Moja kwa moja tukamate Uhuru, wao wanatuambia naibu spika kuchaguliwa Februari 11. Mpango wa miaka 10 kumwenzi Nyerere wazinduliwa. Miaka ya CCM tangu kuzaliwa kwake Februari 5 mwaka 1977. Musoma yageuka ya kijani. Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano Afrika. Anakuambia machifu wakemea wanaopinga ushirikiano na serikali. Ukurasa wa nyuma pia wanakuambia baka ya mnasa Aubameyang, pia anakuambia chama kuikosa ASEC Mimosas. Tanzanite yaahidi soka ya TBS kwa kuiua Ethiopia. Bangala, Dijuma na Diara hawa hapo sasa. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia 64% hawajui kusoma na kuandika pale Ngorongoro. Ni kwa wakazi wa tarafa ya Ngorongoro iliyoko ndani ya hifadhi eneo la Ngorongoro. Kutokujua kwao kusoma na kuandika kunasababishwa na wingi wao waliopitiliza idadi inayoweza kuharibiwa kulingana na mazingira ya eneo hilo. Pia inatokana na tabia ya wenyeji wa eneo hilo kuwachungisha watoto mifugo badala ya kuwapeleka shule. Watoto sasa wamegeuka ombaomba wanakimbilia magari ya watalii kuomba pesa pamoja na vyakula. Zaidi ya 95% ya watoto wenye umri wa kwenda shule wanachunga porini wanakuangalia mifugo. Mpenzi mtazamaji, kweli katika habari picha kama unavyoona hapo, watoto wanaombaomba watalii nini, wakati muda huo unatakiwe wawe shule. 64% anakuambia hawajaenda shule kabisa. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania mapambano ya Uviko 19. Machifu Mara wamwijia juu polepole. Rais Mwinyi atumbua vigogo wizara tatu. Ukurasa nyuma anasema mkataba wa Morrison waanza kumeguka Simba. Yanga Afrika yazima tetesi wachezaji wake kuondoka. Diamond sio mpenzi wangu, huyo ni Zuchu amekataa. Azam FC wautaka ubingwa wa kombe la FA. Ukurasa mbele kabisa gazeti la Wamachinga wanasema Mchengerwa kukutana na wadau sanaa kujadili changamoto. Shirika la fedha la kimataifa la IFC kushusha neema kwa Wamachinga. IGP apangua baadhi ya makamanda wa mikoa. 40 wakamatwa mauaji Kilindi. Serikali kuadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Ukurasa wa nyuma anakuambia Wamachinga, katika gazeti la Wamachinga anakuambia Mchengerwa ahidi mkutano wa wadau wa sanaa. Chiko andaliwa kwa kazi maalum. Yanga ligi ya Tanzania yaingia top 10 Afrika. Gazeti la Raia Mwema wanakuambia polepole paswa kichwa, apinga chifu asema ni kuendekeza ukabila. Chifu Wanzagi wa Mpasha wasema hakufundwa huyu sababu Sabaya hajui iliko kwa Mrombo. Sawa, hapa nakwambia pia Paul Makonda asakwa kwa tochi, ashindwa tena kutokea mahakamani. Anakwambia samansi kuwekwa magazetini. Anakwambia wafanyakazi Mtanzania walipuka wadai mafao shilingi bilioni 3.4 wampa mwajiri siku 14 wamuomba Samia awasaidie. Ukurasa wa nyuma gazeti la Raia Wema nakwambia wana ndugu waliopata kucheza pamoja AFCON. Kitabu cha George Weah cha zua utata. Sadio Mane asema mashabiki njooni, ubingwa Yanga wawekana vikao.
Kushuka dimbani kesho dhidi ya Mbeya City. Kocha wa Misri akerwa na Samuel Eto'o. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, Ijumaa karimu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni Mpimbwe Home, chaneli yako nzuri kabisa ambayo inakwenda kusogezea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Basi unakuwa tayari unakuwa umeyapata magazeti haya hapa. Usiache tu kusubscribe chaneli yako hii hapa, neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Bonyeza hili hapo neno na bonyeza kitufe chekundu hichi hapo ili huwe wa kwanza kupata habari hizi hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Mimi nikutakia asubuhi njema popote pale ulipo. Lakini swala hili hapa la watoto kweli ambao hawaendi shule, asilimia karibia 64 ya watoto hawajui kusoma pale Ngorongoro. Basi inabidi mkuu wa wilaya, mbunge wa hapo angalie jinsi ya kuweza kuwasaidia hao watoto. Ni kweli wanashinda barabarani, wanaomba watalii, sio picha nzuri kabisa. Nchi kubwa kama hii hapa Tanzania, sasa hivi Ngorongoro kuna wabunge huko, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa. What is this?